Sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na nipo na mtu ambaye ni mentor definitely, mtu ambaye kalamu yake ina athari sana kwenye ulimwengu wa waandishi wa kizazi hiki. Yaani ukizungumzia watu ambao wametutengenezea picha, wametutengenezea ile benchmark ya kuwa wasanii wakali, hauwezi kumwacha Madee Ali. Na hiyo ni kwa watu wote wanaofanya muziki Tanzania. Kila mtu anajua namna ambavyo Madee amekuwa mtu ambaye ameleta mabadiliko makubwa kwenye kiwanda, lakini vile vile pia transformation zote za muziki tangu 2001 mpaka leo hii hazijawahi kumwangusha Madee. Hii ni sifa pekee ambayo sidhani kama watu wengi alioanza nao wanayo. Tuwe wa kweli, watu wengi ambao wameanza kipindi ambacho Madee ameanza, wengi ukiwasikiliza sasa hivi kuna namna wana sound, unaona mbona kama brother yuko nyuma kidogo, lakini brother ameweza kwenda na nyakati, ameweza kubadilika na mabadiliko pia ameweza kumkubali, hayajamkataa. Kwa hiyo niko na mmoja kati ya wafalme katika hii game yetu ya Bongo Flava kutokea Manzese Tip Top Connection, Madee Ali Schneider. Brother, vipi?
Poa, niambie mambo vipi?
Mzuka.
Mzuka mwana.
Hii sio tu interview, ni eneo pia tumekutana, tujaonana muda mrefu sana brother.
Kweli, ni kweli na nimefurahi kwa sababu mitandao hujui inatudanganya. Mara nyingi sana unaweza kaa umekaa mwaka mzima, miezi 7, miezi 8, unamuona mwanao kwenye mtandao, una like, una comment, una chat, lakini haujui afya yake exactly yukoje.
Kweli.
So sometimes mitandao inatudanganya, lakini pia inatusaidia. Lakini tunavyoonana hivi moja kwa moja inakuwa inaleta baraka, kwa sababu unakuwa unamuona kabisa rafiki yako yuko na afya njema.
Kweli.
Kama wewe sasa hivi nimekukuta, nikuacha mwembamba mwembamba, sasa nimekuta kibonge nini.
By the way, hii ndio interview yangu ya mwisho nafanya hapa. Jamani, nitapamisi sana hapa. Juu tayari tumeshaanza kutengeneza set ya chimbo. Da. Haya bwana, ndo hatua hizo. Kwa hiyo inawezekana interview yangu na Madee tukaifanya ndani, tumeshakaa kwenye set, tumerelax na maisha yanaendelea kama kawaida. Brother, nilikuwa nafikiria sana wakati unakuja kwa sababu umempoteza mmoja kati ya washikaji ambao umetengeneza naye historia ya kipekee kabisa, Mandojo. Kazi yake Mola umefanya naye brother, lakini vile vile pia mara nyingi sana tulikuwa tukipiga ule wimbo tunakutaja, tunamtaja Mandojo, tunamtaja Domokaya, alafu kuna siku Madee anaamka anapata taarifa kwamba dai bwana, rafiki yako amekumbwa na maswahibu haya, amepotea, amepoteza maisha. Moment kama ile, wewe kwa sababu unamfahamu vizuri rafiki yako, kichwani mwako ilikujia picha gani wakati unaambiwa kwamba bwana Mandojo hatupo naye?
Bahati mbaya sikuwa karibu na Dar es Salaam, nilikuwa niko Mwanza na sikuwa karibu pia na Dodoma. Kwa hiyo wakati napata ile taarifa, cha kwanza nilikuwa niko mpweke sana, niko mwenyewe. Kwa hiyo nimeamka asubuhi, nafungua mitandao, tunakutana na hiyo taarifa. Niko nao vipi hao? Yaani kama naona miayusho tu fulani hivi. Kainua simu nikapiga namba yake. Unaona bwana, piga kweli ile namba inaita. Inaita tu, inaita tu. Sasa mbona namba inaita? Nikapata wazo hapo hapo. Nikapiga namba ya Domokaya. Kweli kupiga namba ya Domokaya akapokea. Nikamwambia bwana vipi kuna hizi taarifa hizi? Ananiambia yes, ni kweli. Tulikuwa tuna show mchana mimi na Kasimu. Naamini kati ya show mbaya ambazo niliwahi kuzifanya ni ile siku, kwa sababu sikuwa kabisa kwenye mood ya kufanya ile show. Na bahati nzuri waandaaji ni watu ambao wanafahamu ukaribu wa mimi na Mandojo, wanafahamu ukaribu wetu vizuri. Kwa hiyo niliwaelezea situation ambayo niko nayo. Huwezi amini, yani walikubaliana na ile hali na tukuendelea tena na ile show. Basi tukafanya safari ya kufanya mpango wa kurudi Dar es Salaam. Lakini kingine ambacho nasikitika, sikuweza kubahatika kuwahi kupumzika kwa sababu ya miundombinu yetu ya safari. Nafahamu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza then Dar es Salaam, afu Dar es Salaam Singida. Unajua hicho ni kimlolongo fulani hivi kirefu.
Ndio.
Kopo labda flight inadondoka direct Dodoma and then Dodoma unakula ndinga nini, ingekuwa ni rahisi sana. Lakini chokifanya tu niliwapigia simu marafiki ambao wamepata nafasi kule, nikaambia tuko pamoja.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Kwa experience ya Madee, Madee ameshuhudia Bora hata huo msiba naweza nikasema, kwa sababu huo uko mbali sana na ambapo Madee alikuwepo, lakini ni wa mtu wake wa karibu, na kuna yale ambayo Madee ameyaona yeye hivi, aidha ni ya kupigizana kelele za wizi au na vitu vingine kama hivyo. Nikataka Madee, tukikaa leo kwenye hii set, upeleke ujumbe kwa watu ambao wana kawaida kujichukulia sheria mikononi, especially inapokuja swala la zile mwizi huyo mwizi, kwa sababu nayo ushai kupoteza watu kwenye mambo haya wengi tu.
Unajua mimi bwana, swala kwanza la kuamini moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mwizi waga silitaki mpaka nikae naye hivi one to one, niongee naye nimsikilize. Unajua mtu azaliwi mwizi, mtu azaliwi na tabia si nini nini, mtu anazaliwa yuko kawaida tu. Hivi vitu vingine vyote vinakuja vinatokea baada, na kuna sababu ambazo huwa zinamfanya huyo mtu anakuwa mwizi, anakuwa labda muongo, anakuwa tapeli, yani ziko sababu. Lakini tukibaki hapo kwenye swala la mwizi, zipo sababu nyingi sana. Unakuta mtu kweli ana shida, mtu ana matatizo, mtu anakutana na hiyo tabia ambayo tayari ilikuwepo kwenye mtaa wake, amekuwa na hivyo vitu. So wale watu wanahitaji time ya kukaa nao, kuwaelewesha, kuwafundisha. Lakini tukiwa tunachukua hatua moja kwa moja, sijui kama wale wanaokimbilia kuwachoma moto, hiyo si sawa. Nchi yetu imetengenezwa vizuri, kuna sheria zake. Mwizi anatakiwa afanywe hivi, apelekwa mahakamani, afanywe hivi. Nafikiri hivyo vitu viko wazi. So tukivifanya hivyo kama ambavyo inataka, kama sheria yetu ya nchi inavyozungumza, nafikiri tutawapunguza wengi. Lakini ukisema si unamuua, si unamchoma moto, si unamfanya nini, yani kile kibinadamu, ukirudi tu kwenye ubinadamu, sioni kama inakuwaga ni jambo lenye afya. Rudi tu kwamba yule unayemchoma moto pale, yeye naye ana familia yake, ana watoto, anamtegemea. Bado hiyo tabia ambayo imemfanya umchome moto amekutana nayo duniani, sio kwamba yeye ndo kazaliwa awe hivyo. Unaona bwana. So kuna time tu tupeane elimu, kwani si kuna wangapi wameweza kupewa elimu na wameacha hivyo vitu? Tunaona kuna watu wanakula unga, wanakalishwa chini, wanapewa somo, wanaacha unga. Ya, watu hawazaliwi na tabia bwana, tabia tunakutana nazo hapa hapa.
Kweli kweli, my brother. Natumai kama tukichukua itakuwa ni moja kati ya kauli ambazo zina busara sana kutoka kwa Madee, sana sana tena sana. Na speaking of Madee, katika kumenta watu, ukiangalia hata watu wake ambao wanawafanyia mentorship, Dogo Janja, Maarifa, ni wasanii ambao wana career tofauti sana, tofauti na wasanii ambao hawakukaa na Madee. Mimi nikimzungumzia kwa mfano Maarifa, namuona sana anajiengage na matukio ya kijamii. Sawa, ni mwana hip hop, ila ni tofauti na watu wenzake wote ambao nimemuona nao wakati wanakuwa au vijana. Ni kitu gani ambacho umekiongeza kwa Maarifa mpaka amekuwa na hiyo power? Anaweza akaposti, unaweza ukahisi posti yake amelipia ads, kwa namna ambavyo watu wana interact naye, kwa namna ambavyo hiyo post yenyewe watu wanapopokea maono yake na mitazamo na falsafa zake. Umeweka nini kwa yule mtu sasa hivi?
Maarifa ndio kama lilivyo tu jina lake mwenyewe, ni mtu fulani hivi mwenye maarifa makubwa sana, na nafikiri baada ya kutoka Kibaha kuja Dar es Salaam amebadilisha watu, amekutana na watu wenye uwezo mkubwa pia wa kuongea, wa kufikiria. Kwa hiyo unapokutana na watu tofauti tofauti, lazima kama mjanja kuna vitu vitaongezeka tu kichwani kwako. Na ndio maana umeona watu wengine wanasema kusafiri pia nayo ni elimu, kwa sababu unaposafiri unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata yeye nafikiri hivyo vitu vimeongezeka kwa sababu amebadilisha au ameongeza watu tofauti, ameongeza watu wenye maarifa zaidi. Kwa hiyo anaunganisha na yake, anampata maarifa yule ambaye anamtaka yeye. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimemsaidia kutoka sehemu ambayo alikulia sana kwenda sehemu nyingine na kukutana na watu wapya.
Exposure.
Yeah.
Samani, simamisha afu kamfungulie wewe. Na vipi kuhusiana na Janjaro? Nadhani umeulizwa hilo swali kwa sababu alitiza hapa katikati kwamba kuna comeback yake. Siwezi kusema ni comeback. Janjaro hajawahi kutoa wimbo ambao haujaenda. Kwa hiyo hizo sio comeback, ni mwendelezo wa alipoishia. Nikasema tukikutana leo unaweza ukawaambia mashabiki wa Dogo Janja kuhusiana na mipango yake pia, kama iko sawa kuzungumza.
Mipango yake iko sawa. Najua sisi bwana tumejiwekea utaratibu wa kufanya mziki kwa mtindo wetu wa tofauti kabisa. Unajua sasa hivi ukiangalia soko lilivyo, watu wanagombania sana ile keki, watu wanaigombania sana. Mtu anatoa wimbo leo hajakaa vizuri, kesho kutwa anatoa wimbo mwingine. Sasa huyo mtu mmoja tu kwenye wiki au kwenye mwezi kashatoa nyimbo tatu, bado wenzake nao ambao wenyewe wanaita back to back ile nao hajatoa. Kwa hiyo yani sisi tumetoka huko kwenye pilika pilika kama hizo. That's why unaona Madee atatoa wimbo, lakini ni muda mrefu hujamsikia. Then anakuja anatoa wimbo miezi 10, mwaka. Hata Janja memtengenezea mazingira ya namna kama hiyo, pasi na yeye kufahamu kujua. Akiwa anataka kutoa ngoma zake nini, nini, mimi nampuuza kwa sababu najua kabisa kwamba hii sio time sahihi ya yeye kutoa wimbo. Mimi napenda watu wanakuwa wanakumiss kwa muda mrefu, and then ukirelease ngoma watu wengi wataka kusikia huyu jamaa alikuwa kimya kwa kipindi kirefu, hebu tusikie sasa hivi amefanya nini. Nafikiri huo ndo utaratibu wetu. Hata Maarifa ukimsikiliza au ukimwangalia vizuri utagundua yani kwa mwaka anaweza katoa nyimbo 2 au 3. Lakini hawa machizo wengine wanamuziki ambao ni waoga, wao kwa mwaka wanaweza katoa nyimbo hata 7, 8 mpaka 10. Sasa unashangaa unaona, vipi? Kwa kuiza mtu anakuambia hii biashara sasa hivi sawa biashara, lakini ili iwe biashara ni lazima iwe na faida. Huwezi kufanya biashara ambayo itakuwa na hasara tu kila siku. Sasa hasara ndo hizo, kwa sababu utakapotoa wimbo sasa hivi huwezi kutoa wimbo ukauacha tu, lazima upromote, na kupromote wimbo mmoja sasa hivi ni gharama. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa viwe vinafanyika ili kupush ile kazi yako. Sasa unapotoa nyimbo 5, 6, 10 kwa mwaka, push hivyo vitu and then hauingizi chochote, hiyo ni biashara ya hasara. Tumejitenga na biashara ya namna hiyo,
Na kwa nini umetumia neno waoga? Yaani umesema ni wasanii waoga.
kwa sababu mwanamuziki muoga ni yule ambaye anahisi nafasi yake itapokwa, itachukuliwa na mtu mwingine. Na ni wale ambao wakishasikia Juma katoa ngoma, ana mapepe, anawaza Juma atachukua nafasi yangu, naye anaenda kutoa ngoma kesho. Hajakaa vizuri huyo huyo Juma naye kaenda kutoa ngoma, naye anawaza tena. Kwa hao ni wanamuziki ambao wanaoga, waoga. Mimi sioni nafasi yangu ambayo anaweza akaichukua mtu mwingine, na ndio maana umeona hata zikifanyika show kubwa tofauti tofauti, za sehemu tofauti tofauti, na sija release wimbo let's say mwaka mzima, lakini mimi nitakuwepo kwenye hizo show kwa sababu sio muoga. Yani nafasi yangu naijua kwamba hakuna Madee mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huwa natamani sana au nawaambiaga sana watoto wangu kina Janja, kina Maarifa, msio na wasiwasi. Wewe kama ni Maarifa, basi wewe utabaki tu kuwa na maarifa yako. Tengeneza vitu vyako vya tofauti kabisa, usitengeneze kama anavyotengeneza Salumu au Bakari. Wewe kuwa Maarifa, wewe kuwa Dogo Janja. Na ndio maana unaweza ukaona kila leo na wao wapo kwenye matamasha tofauti tofauti.
Mimi huvutiwa sana na namna ambavyo unapenda kuichezea sound, unaivuruga, na mara nyingi huwa napenda kukutania, lakini mwisho wa siku huwa ninakwambia kwamba you are the best katika hiyo engo. Sidhani kama kuna mtu ana uthubutu kama ambavyo anathubutu Madee, hata wanaoimba, yani hata wasanii wa kuimba sioni mtu ambaye anafanya shida katika level yako. Unajua wewe kuna muda wewe unajizima data, unafanya kitu ambacho kwanza huwa hauogopi, wewe unatia mguu katika eneo ambalo watu hawajakufahamu kabisa, yani watu hawajui kama unaweza ukaenda, alafu unakanyaga na unaondoka.
Sasa huyo ndo Madee ambaye mimi huwa nampenda kila siku kumfanya awe. Unajua wakati naingia kwenye music, nimeingia nikiwa nasema nataka kuwa mwanamuziki. Mi babangu alikuwa mwanamuziki wa Western Jazz Band, Tabora Jazz Band, mpaka anazeeka. Nafikiri hiyo ndio ambayo iko kichwani kwangu mimi. Siumbishwi. Nikitaka kufanya kitu changu kinachohusu music ambacho nafahamu kabisa hiki, simkeri mtu, sivunji sheria za nchi, huwa siogopi kukifanya kwa sababu nilishachagua kuwa mwanamuziki toka mwanzo. Kwa nina ile nini ya baba yangu, nataka na mimi niwe mwanamuziki mpaka nikiwa mzee kabisa. Yani niko baba yangu mimi anafariki, lakini ukipiga hesabu miaka kama 10 nyuma ndo aliachana na muziki kwa sababu tayari alikuwa kashaenda age sana, lakini miaka 60 yote anaweza kushika gitaa na anafanya vitu vyake. So na mimi nataka hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bana, hii elimu sasa hii. Hili sio jibu, hili sio jibu nimepewa. Hii ni elimu imetolewa kwangu na kwako pia.